Nishaenda hospitali zaidi ya mara 20 mpaka 2018. Yaani zaidi ya mara 20. Na nilibadilisha miguu kama sio mara 9 miguu, yani tofauti.
Tangu WASTARA umepata ajali hiyo mwaka 2009, umekuwa ni mtu wa kuumwa, unapona, unaumwa, unapona, unaumwa, unapona.
Dali. Mimi kwa siku yani masaa 24 naweza nikalala kwa lisali moja tu.
Na kwenye hili inakuwaje? Kwa sababu nachokiamini maisha yako ni kazi, na ili uweze kupata mahitaji yako ya kila siku ni lazima ufanye kazi, hasa katika kazi yako ya sanaa. Kwenye hili iko vipi? Pole. Pole.
Exclusive za Imelda Mtema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo Global TV tumebidi tumtafute msanii mkongwe kabisa, msanii maarufu, mwanadada mwenye jina lake, lakini ghafla tu tunaona mambo mengi yanaendelea kwenye mtandao wa kijamii, mara anaandikwa rest in peace, mara amefariki, mara hivi. Kwa hiyo kukawa kuna tafrani. Sasa tukasema hapana, mambo ya kusikia sio mazuri, basi tufunge safari mpaka alipo WASTARA Juma na tuje tukazungumze naye na tujue hasa nini ambacho watu kila kukicha wanamwandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba amefariki. Na tuko naye hapa mzima wa afya, ajapokuwa kweli alikuwa anaumwa, lakini sivyo ambavyo watu wanavyomsema kwenye mitandao ya kijamii.
Kwanza
Pole na misukosuko ya hapa na pale, maana najua ukweli ulikuwa unaumwa sana, lakini naona kwa kudra za Mwenyezi Mungu angalau tunaweza tukakaa tukazungumza.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani yupo na mimi muda wote kwa sababu nimeumwa na ndani ya miaka 3 sasa nilikuwa naumwa. Nakuwa sawa, nafanya kazi hivyo, lakini hali yangu ilianza kubadilika zaidi ndani ya miaka 3. Miaka 3 hii. Na hii miezi 3 hii ya mwisho nilikuwa niko vibaya zaidi. Kiasi kwamba hata hospitali vile nikienda, unajua mtu mwingine anaona, anajua huyu anakufa sasa hivi. Kwa hiyo hii unajua kwenye hospitali kuna watu wengi, madaktari, watu wa kawaida. Kwa hiyo inawezekana pia watu walikuwa wananiona ile hali nilikuwa nayo, wanaongea na watu wengine, wanawaeleza hivyo, mtu mpaka anaamua kusema nimekufa, japo ni wengi, wasanii wengi tunazushiwa, lakini naona kwangu ilikuwa ni tofauti, yani nazushiwa nimekufa alafu niko hospitali, yani niko kwenye oxygen. Kwa hiyo unaona kwamba ni kama vinafanana. Unaona, kwa wale ambao walikuwa wanajua naumwa na niko hospitali, ilikuwa ngumu sana kuamini yani kwamba huyu mtu, sijui nisemeje, yani kutokuamini kile walikuwa wameamini zaidi kile walichokisikia kuliko hali halisi yenyewe, kutokana na kwamba wanajua huyu mtu kweli anaumwa na hayuko vizuri. Kwa hiyo hii swala la kufa linawezekana kabisa, umeshaelewa? Kwa hiyo hao ilikuwa inawapa hiyo picha, yani mtu unakuta mpaka asikie sauti ya mtu, vipi, safi, mko hospitali, huyu mtu vipi, yuko salama. Alhamdulillah, maana nilikuwa nishachanganyikiwa. Sio mtu mmoja, yani ni wengi waliokuwa nje wao kidogo na ambao hawajui, hii ilikuwa inawatatiza zaidi kwa sababu hawakujua kinachoendelea, na mimi sikutaka kuelezea ambayo nilikuwa napitia, ninakutana na nini na changamoto gani. Sababu nilijifunza kitu kulingana na nilivyoumwa mara ya kwanza mpaka nikafika kuomba msaada kwenye jamii, kwa serikali. Maneno ambayo yalirudi kwangu au kashfa ambazo zilirudi kwangu ziliniumiza sana. Tena naweza kusema bado katika moyo wangu kuna kipande kipo ambacho kimejaa yale maneno. Kwa sababu ninapoteseka anayeniona ni yule nilikuwa naye pale pembeni yangu, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mimi najijua kabisa kwamba naugua na nateseka, lakini kuna mtu ananiwazia hivyo kwamba sijui anaenda Dubai, anataka hela aende akachezee, sijui haumwi, yani vitu kama hivyo. Kitu ambacho kiliniumiza, nikasema ni kwa sababu jambo langu nimelipeleka kwenye jamii Ndio maana limechukuliwa tofauti. Umeelewa? Kwa sababu kama nisingelipeleka basi hakuna mtu ambaye angejua kwamba mimi naumwa, au hakuna mtu ambaye angenyanyua mdomo wake kunisema vibaya. Na pia watu wanasahau, tuseme mimi ukweli toka nipata ajali ile swala yani hospitali kama nyumbani kwangu. Umeona? Kwa sababu nimebadilishiwa damu nyingi za watu, umenielewa? Na nimefanyiwa operation karibu 13. Kwa hiyo lazima kikawaida hali niliyokuwa nayo nyuma wakati mzima na miguu yangu na wakati ule ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kutokea pale swala la hospitali sijui homa sijui najisikia hivi ilikuwa ni vitu vya kawaida kwangu. Na kingine, mimi nimepata ajali 2009. Lakini toka nimepata ajali nimeshaenda hospitali zaidi ya mara 20 mpaka 2018. Yaani zaidi ya mara 20. Na nilibadilisha miguu kama sio mara 9 miguu, yani tofauti. Yaani ina maana yangu namaanisha hivi, mimi hospitali ile 2018 haikuwa mara yangu ya kwanza kwenda. Ila ilikuwa mara yangu ya kwanza kufeli, kuhitaji msaada wa jamii na serikali. Tuseme msaada wa mashabiki zangu pamoja na serikali yangu. Lakini kama ni pesa basi nimetumia sana nyuma, kwa sababu nilikuwa navaa mguu nabadilisha, naenda hospitali na tatizo hiki, naweka hiki, hivyo yani mpaka ikafikia hiyo 2018. Kwa maana sio mara ya kwanza kuugua wala sio mara ya kwanza kutumia pesa. Umeona?
Na hasa Wastara, nini ambacho kinakutatiza? Kwa sababu mimi nachokiona kwamba tangu Wastara umepata ajali hiyo mwaka 2009, umekuwa ni mtu wa kuumwa, unapona, unaumwa, unapona, unaumwa, unapona. Yaani tuseme labda ujawa kwenye ile furaha saa tangu kipindi hicho. Labda kwa hivi sasa nini ambacho hasa kinakutatiza?
Tatizo langu kubwa la kwanza mifupa. Yaani mifupa yangu, sio mifupa na misuli ni kama vitu ambavyo havina ile nguvu sana. Kwanza nimepata ajali nyingi. Yaani ajali nyingi nafikiri zimeniumiza sana kwenye mifupa. Pili, nimekula sana painkiller sana, unaelewa. Alafu cha tatu ni ile kwamba sijui nilikuwa nimezaliwa hivyo, mifupa haina nguvu na misuli. Kwa hiyo hii imekuja kuanza kusumbua. Baada ya kupata ajali nilikuwa napata maumivu ya mifupa tu. Baadaye kabisa ile 2017 mwishoni mpaka 18 nikaanza kupata maumivu ya misuli kiasi kwamba nilikuwa silali. Mimi kwa siku yani masaa 24 naweza nikalala kwa lisali moja tu. Yaani hapo tena kwa kujilazimisha au kwa kula dawa ya usingizi ndo nalala. Lakini ilikuwa ni mtu ambaye ndani ya miezi 5 au 6 silali. Yaani kama sio mtu, kiasi kwamba ninachokiona mimi pale ni maumivu tu basi. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni hilo. La pili na pressure ya kushuka. Lakini hii pressure ya safari hii kidogo ilikuwa haieleweki, sijui ni mbaya zaidi, kwa sababu ilikuwa ikinijia mimi nazimia, natoa mapovu kama mtu ambaye anataka kufa. Kwa hiyo naweza nikapoteza fahamu, yani sijui kinachoendelea hata masaa mawili matatu ndo nakuja kupata fahamu tena, ile watu wanahangaika, mara maji, mara maziwa, mara sijui kahawa, mara kitu gani, yani ili mradi nirudi vile. Na nikishazinduka simjui mtu yoyote, wallahi lazima simjui yoyote alokuwa pale. Kwa hiyo mtu paka ananiambia mimi fulani, ndo unajua kumbe we fulani yeye, lakini hivyo naweza nikamwambia toka, usisimame mbele yangu, toka toka, yani hivyo, kwa sababu nakuwa sijui inatokea nini, yani inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo ikawa ni hali ambayo imezidi. Sasa hii pressure ndio ilikuwa iko sana, yani kila baada saa nyingine ya siku 2 nazimia, baada ya siku 3 naenda hospitali ile kuwekewa drip kwa ajili ya hiyo hali yani ya pressure. Kwa hiyo cha nne, amini baada ya pressure, tumbo. Tumbo mimi linaniuma, ni vidonda, na kuna tumbo la aina nyingine tofauti ambayo hili tumbo likinishika hamna dawa ambayo inaweza kunisaidia. Kama lilikuwa linakaa masaa 8 inauma, basi itauma masaa 8. Kama ni siku 5 ni siku 5. Yaani non stop. Sijui na kufananishiaje yani yale maumivu. Sijui kueleza.
Na hospitali wanasema ni nini?
Hospitali mara nyingi wakifanya ile Kucheki utumbo, unakuta tu utumbo ni mwekundu. Umeona? Sasa unakuta wao wanachochukulia ni ile vidonda, lakini kwa sasa hivi ina maana nimebadilishwa hata ile tiba ya vidonda ni nyingine, na tiba ya kurekebisha ule utumbo ni tiba nyingine. Ina maana niko kwenye matibabu mengine kabisa ambayo yataenda kwa miezi 3 ili waje kuangalia kama itasaidia zile treatment ambazo natakiwa nifanye, pamoja na aina ya vyakula, aina ya mazingira na vitu tofauti tofauti vingi, yani wamenibadilishia ili waangalie kama ile hali itabadilika, na itapobadilika nafikiri watajua nini cha kufanya baada ya hapo. Kama itakuwa imerudi kwenye hali ya kawaida ni sawa, lakini na tumbo la namna hiyo sasa hivi ni kila kitu chochote, yani kitu kinaitwa chakula nikitia tu tumboni haifiki hata dakika 10 naanza kusikia maumivu makali, yani nazunguka tu nyumba nzima. Kwa hiyo wakati mwingine hata naogopa kula, yani ikifika wakati ule wa kula nitajizungusha ili mradi tu nisile, kwa sababu naogopa ile maumivu. Kwa hiyo niko kwenye hali hiyo sasa hivi, yani kwamba kila kitu ninachokitia tumboni lazima niumie, lakini naendelea kuvumilia kwa sababu natumia dawa. Kwa hiyo na niko chini ya maangalizi kwa hiyo miezi 3. Kwa hiyo ina maana naweza kuvumilia hili mpaka nione ndani ya miezi 3 kama hii hali itapotea au kabla ya miezi, kwa sababu bado natumia dawa hivyo.
Sasa Wastara, unajua kwa kipindi hicho ulichokuwa unaumwa nahisi hata kama kazi zimesimama kidogo, sio kama ulivyokuwa active zamani. Na kwenye hili inakuwaje? Kwa sababu nachokiamini maisha yako ni kazi, na ili uweze kupata mahitaji yako ya kila siku ni lazima ufanye kazi, hasa katika kazi yako ya sanaa. Kwenye hili iko vipi? Pole. Pole.
Kikweli nimepitia kwenye ugumu kidogo, kwa sababu kwanza sikuwa napenda kusema kama naumwa. Sikuwa napenda hata kusumbua familia yangu, kwa sababu nilikuwa nakaa kwangu. Kwa hiyo nikijiona kwamba ninahitajika, yani dawa za gharama za nini, na sina hela na siwezi kufanya kazi au siwezi kwenda kazini, nilichokuwa nafanya nilikuwa naangalia na nini ambacho naweza kuuza.
Pole. Pole.
Basi nilikuwa naishi hivyo. Kwa hiyo nikawa nauza kitu changu, napata pesa, naenda kujitibia. Na sasa bahati mbaya ikawa iko upande wangu. Vitu hivyo hivyo nauza na ambavyo vinavyokuwa vimebaki vingine nilikuwa naibiwa sana.
Yaani wezi?
Yeah, wezi. Tena wengine wanakuwa wanakuja tu nyumbani kama marafiki, au wanakuja kuongea kazi, unakuta mtu anasema anachelewa kuondoka, ngoja nilale. Sijui sasa anakuwa anafanya connection na watu ambao wanakuja kuiba, yeye akiwa mle mle. Kwa hiyo unavoamka naye asubuhi yupo na umeibiwa, huwezi kusema yeye ndo kachukua, umeona? Unaweza kufikiria vitu vingine kwamba labda kuna wezi wameingia, kwa sababu sio yeye kweli, anakuwa kama anatumia watu, mtu anakuja anaiba vitu. Na siwezi kusema ni wote waliokuwa wanakuja walikuwa wanafanya hivyo. Wengine ni wezi tu kwamba wanajua ngoja tuingie humu ndani tujaribu kuona kuna nini hivyo. Kwa hiyo ikawa nauza na kupoteza. Lakini nilipambana mwenyewe, ikiwa mpaka nishikwe sana ndio naweza kupigia simu familia yangu, ana shida ya kitu fulani, basi wanachoweza kusema wanasaidia. Lakini
Pole, pole kwa magumu ambayo umepitia.
Najua umepitia nyingi, lakini pamoja na ugumu ambao umepitia Wastara, najua sasa hivi unaumwa na kidogo umeanza kurecover. Na je, sasa unaweza kwenda kuweza kufanya chochote kama maana kwamba kupitia kazi yako ya sanaa? Sasa hivi ukija kuangalia kuna matamthilia mengi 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 yameibuka huku na huku, yani bado una hiyo nguvu?
Of course kufanya nguvu ya sanaa ninayo kwa sababu ndani ya miaka 3 nilishafanya kazi hizo kama mara 3 hivi, kazi tofauti tofauti hizi za tamthilia. Na nilifanya tu bila yani ile usumbufu wala kuumwa kitu chochote. Lakini kwa sasa hivi, kwa hii miezi 3 siwezi kufanya kitu chochote kinachohusiana na sanaa mpaka hii miezi iishe kwanza, kwa sababu nastiki kwanza kwenye afya. Pia nimekaa kwenye upweke muda mrefu sana. Yaani nikisema
Pole. Unasema upweke ni upweke gani Wastara?
Nimejifungia ndani muda mrefu sana.
Bila kutoka nje.
Yeah, bila kutoka nje. Yaani situation zote nilizokuwa napitia nyingi nilikuwa naumia nazo mwenyewe tu. Kwa hiyo nilikuwa sometimes siwezi kwenda kokote, hata kwa ndugu, kwa marafiki, siwezi. Yaani watu wanajua tu hapa ni kwa Wastara, lakini Wastara mwenyewe hawamuoni miezi 3, 4, na saa ingine miezi 4 hiyo yote niko ndani tu. Kwa sababu sikuwa nataka kwanza mtu ajue chochote, ajue naumwa nini, ajue napitia nini. Sikuwa nataka mtu ajue chochote kuhusu mimi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu sana kujitenga na watu. Kitu ambacho pia na chenyewe kwa namna moja au nyingine kilikuwa kinaniumiza zaidi. Kwa sababu ilikuwa hata nikikaa na watu naona taabu yani. Na nikienda hivi kwenye shughuli labda kuna watu 100, watu 50, miguu yangu huwa inatetemeka, siwezi kabisa kusimama vile. Yaani watu nikiwaona wanaongea ongea nahisi kama wananichanganya vile.
Yaani nilipata kama kitu kama depression.
Naweza kusema hilo pia. Kwa hiyo solution nikawa naona ni kukaa mwenyewe. Sasa mimi naishi na watoto wangu. Mimi ndo baba yao, mimi ndo mama yao, mimi ndo mshauri wao, mimi ndo faraja yao. Kwa hiyo unakuta wao wote wananitegemea mimi, hawawezi wao kakaa wakanishauri, yani kusema kwamba fanya hivi, nenda huku hivi, yani hawawezi kwa sababu wadogo, chochote wanachotaka wanakuja, mama nataka hiki, mama nifanye hiki. Ina maana wao wanategemea neno kutoka kwangu, wanategemea ushauri na wanategemea msaada kutoka kwangu. Lakini mimi pia nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwa watu wengine, kimawazo, ushauri, hivyo yani kama labda na kitu nahitaji nashindwa ku afford mwenyewe. Lakini sasa matokeo watoto walikuwa wanajilazimisha kukomaa.
Usilie mama.
Hii ilikuwa inaniumiza zaidi. Yaani nikiona watoto wangu wanajifunza kukua kabla ya umri wao. Wao wanajifunza kuwa faraja lakini ni wadogo. Na wa kike ndio alikuwa ananiumiza zaidi. Yaani alikuwa anachukulia kuumwa kawaida, ilikuwa haimtesi mpaka ikaanza kumtesa sasa. Ina maana yeye akitoka shule tu anajua mimi nikirudi nyumbani mamangu uso wake hauna furaha. Kwa akifika Akishavua nguo za shule unakuta anavaa yani vitu vya ajabu ajabu kama vituko vile. Alafu anakuambia surprise mama, yani ile unainuka unamwona mtu amekuwa kama kituko, yani kama anataka kukufanya ucheke. Basi mimi saa nyingine namwangalia, anaambia unajua mama, mimi nimefanya hivi ili wewe ucheke. Sipendi kukuona una raha, unauma. Kwa nini? Yani ilikuwa inaniumiza, sio siri. Alafu pia na yeye alikuwa hawezi kujizuia kulia. Kwa hiyo akinikuta mimi nalia kwa sauti, naye atalia kwa sauti. Akinikuta nalia kidogo kidogo, na yeye atalia. Yaani ni mtoto ambaye akawa anajua sasa mamangu anaumia, mamangu anapitia magumu sana, mamangu yuko kwenye wakati mgumu, na bado akiwa na umri mdogo tu. Kwanza ina maana ufahamu ule unamjia kwamba mamangu mimi anaumia ni kuanzia akiwa na miaka 11, maana mwaka jana na mwaka huu pia. Yaani anaweza kufanya kitu ukamgombeza au lakini ukakasirika wewe. Yeye atarudi atafanya kitu ili wewe ucheke, ili wewe ufurahi, yani hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kwa mtu mzima kama mimi kwamba faraja ya wale watoto ilikuwa inatosha, sababu mimi ndio natakiwa nitoe hicho kitu kwao, kutokana na wao bado wadogo, wanahitaji msaada wangu, unaona. Lakini kwa sababu ndio wale pale ambao unawaona wamenizunguka, ambao unaweza kusema ndio wako na mimi kwa masaa yote. Kwa hiyo nilikuwa naishi hivyo. Na mtoto wangu wa pili wa kiume, yeye ilifika wakati atafanya anachokifanya, lakini lazima anipikie yeye chakula, kwamba anahisi mtu mwingine yoyote akinipikia chakula mimi sili. Lakini sikuwa hivyo, nilikuwa sina hamu ya kula kabisa chochote kile. Yaani mimi kushinda kuanzia asubuhi mpaka usiku sijakula kitu, kawaida kabisa kwangu, wala siumi chochote. Sisikii njaa kabisa. Yaani kama hapo unaniona ni saa 9 sijui, sijakula kitu chochote zaidi ya maji.
Au usikingi.
Lakini sisikii njaa hata kidogo. Naona. Kwa hiyo hizi ndo treatment ambazo nawekewa nirudi yani kwenye ile hali kwamba nile, nipate usingizi, maumivu kama haya, sijui kichwa nini, yote yasiwepo yani, na pressure hii ya kuanguka kuzimia pia iko kwenye matibabu. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa kwa wakati huo ambao niliokuwa napitia, ninaujua mimi tu na watoto wangu na ndugu zangu, ilikuwa ni wakati mgumu sana kusema kweli kwangu sana. Yaani hata hivi mtu akija tunafanya interview, just tunafanya tu afurahi yeye naifanya naye interview arizike aende, lakini nilikuwa siruhusu mtu ajue yani naishije.
Unajua kipi ambacho napitia.
Yeah.
Natumaini kwamba kwanza kwenye swala la mguu naamini unaendelea vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu. Kwenye mguu naendelea vizuri. Ni service tu ndogo ndogo ambazo huwa nazifanya. Kama sasa hivi nakaa ndani, lakini unakumbuka 2018 nilinunuliwa mguu na wananchi tuseme, na rais pia. Miguu kawaida huwa kila baada ya muda fulani hivi, mwaka au miezi 6, kuna service unatakiwa ufanye. Kwa sasa nilinunua mguu wa bei ghali kidogo, mguu kwa milioni 18. Ndo kwa mara ya kwanza nilivaa mguu wa bei kubwa. Tofauti na hiyo ya nyuma ilikuwa milioni 4, milioni 5, milioni 2, milioni. Kwa hiyo ina maana wenyewe hata hiyo service yake kidogo iko vizuri. Hivyo kwa hiyo ulifika wakati wa hivyo, nafikiri kwa toka mwaka juzi. Yeah. Ilikuwa toka mwaka juzi ulikuwa unatakiwa ufanyie marekebisho au mabadilisho. Hivyo, yani upo na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi taweza kufanyia marekebisho.
Mungu atakufanyia wepesi.
Amina inshallah.
Haya basi mimi nafikiri kwa sababu tumezungumza na watazamaji au mtazamaji amekuona, anaona uko mzima, kwa maana kwamba uzima ule tunaongelea kwamba haujafa kama watu wanavyoweka kwenye mitandao ya kijamii. Labda kwa kuweza kuweka mwisho, nataka uwapigilie msumari kwamba wewe hupo, japokuwa unapitia hapa na pale, lakini bado Mungu anakupenda.
Yeah. Mungu ananipenda sana.
Jamani, mimi sijafa, nipo mzima wa afya. Nashukuru Mungu pia kwa sasa, yani hata na mdomo wa kuongea. Nilikuwa kwenye hali mbaya kweli, mbaya sana, lakini namshukuru Mungu sasa hivi naweza kuongea, kucheka, kutembea, kufanya kitu chochote, kushika simu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo wenye dhana kwamba Wastara kafa, sijafa. Kwa sababu hilo nasema manake nilienda Burundi, watu walikuja kunirukia wanalia, afu sijui wanalia nini. Wananiambia tumesikia umekufa. Nikasema mimi, wewe tumesikia umekufa, umepata ajali umekufa. Wanalia yani serious, walikuwa wanawake watatu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna sehemu nyingine kama hizo nchi za Kiafrika, ukisikia umekufa anaamini moja kwa moja. Umeona? Lakini naamini kupitia hii interview wataona kwamba mimi nipo, si nakihitaji sana kutoka kwako kwa huu wakati ambao niko nao. Yeah.
Mimi jamani, naomba nikushukuru sana Wastara, nikushukuru kwa sababu kwanza tulikuwa tujaonana muda mrefu, tujaonana muda mwingi kwa sababu tulikuwa hatupatani kwa wakati.
Yeah. Kweli.
Lakini kwa vile Mungu ni mwema, leo tumekutana na tumeweza kuzungumza mambo mengi mengi kidogo, na tumefurahi kwa kweli. Mungu ametukutanisha tena. Mimi naomba nikushukuru na pia na nitaendelea na mimi mwenyewe kuombea ili uweze afya yako kuimarika. Najua mashabiki wanatamani kukuona kazi zako, wanajua mambo yako yako vizuri, wanajua ukali wako ndani ya tasnia. Kwa hiyo naamini soon utarudi tena.
Yeah. Yeah, kwa sababu kama hivi unaona uso wangu pia hauko sawa, ni kwa sababu ile ya kuumwa yani. Yeah, kwa hiyo mimi mwenyewe natamani nikikaa kwenye kamera basi niwe Wastara yule yule waliozoea kuniona. Yeah.
Okay, asante.
Nashukuru.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Wastara, ameweza kuzungumzia kiurefu kidogo mambo ya hapa na pale yaliyomtokea na mpaka hata alivyo hivi sasa, mpaka ameanza kujisikia vizuri, na anaahidi kwamba Mungu anazidi kuleta heri zake katika uponyaji wake, na muda si mrefu basi mtamuona tena akifanya mambo yake kwenye mambo ya filamu na nini. Lakini kwa hivi sasa amebidi kwanza apumzike kidogo ili aweze kujiangalia hali yake. Na kikubwa amesisitiza bwana yuko hai na hajafa. We kikubwa zaidi, we kama ni shabiki yake, ndugu jamaa na rafiki, mzidi kumuombea ili afya yake imarike. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ramadhani. Endelea kutizama Global TV.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la 20%. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.